بسم Allah الرحمن الرحيم.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'du. Wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la saba wa somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za msingi, ninawakaribisha katika mfululizo wa vipindi vyetu tukiwa tunaangazia mada katika fani ya akhlaq, mada ambazo zinafundishwa katika darasa la kwanza. Kipindi kilichopita tuliangalia juu ya usafi. Tuliangalia juu ya usafi wa mwili, tukatazama umuhimu wa kuwa msafi katika mwili tangu kupiga mswaki na vile vile kuoga na kujiepusha na uchafu ujulikanao kama najisi. Lakini pia tuliangalia pamoja na usafi huo kuna haja pia ya kuwa msafi katika nguo. Nguo zinatakiwa ziwe safi, na tukasema kimsingi usafi una faida nyingi sana, kwa sababu mtoto akiwa safi anapendeza, mtoto akiwa safi anapendwa na watu, mtoto akiwa safi anakuwa na afya njema, mtoto akiwa safi anakuwa mwenye furaha, na pia mtoto akiwa safi anapendwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi watu wanapenda kumbeba mtoto ambaye ni safi. Akina mama wanajitahidi, mtoto wake akitaka kumkabidhi kwa mtu mwingine ambebe, anamwambia ngoja nimpambe vizuri mtoto. Maana yake anaona usafi unapelekea watu kumpenda mtoto. Lakini mtoto akiwa mchafu, basi atakuwa hapendwi na watu, atakuwa hana furaha na vile vile atakuwa hapendezi. Kwa hiyo kipindi cha leo tutaangalia juu ya vyakula halali na vizuri. Tukitazama Uislamu, Uislamu ni dini nzuri na inahimiza kula vyakula vizuri vilivyo vya halali. Vyakula vizuri ni vile vinavyotuletea afya nzuri. Hivyo ndio vyakula vizuri. Na kila mmoja katika ninyi hapa anaweza kumwambia mwenzake amekula chakula gani kizuri, atakueleza. Lakini hicho chakula, sharti la kwanza la msingi, lazima kiwe ni chakula halali. Chakula halali ni kile ambacho Mungu kakiruhusu kwamba kiliwe. Vyakula vyote visivyo haramu ni vyakula halali. Kwa mfano, nyama ya nguruwe ni chakula haramu, haturuhusiwi kukila. Nyama ya mzoga ni haramu, hairuhusiwi kula. Maana yake mzoga ni mnyama aliyekufa bila kuchinjwa. Mbuzi au kondoo au kuku aliyekanyagwa na gari akafa bila kuchinjwa, huyo ni mzoga, hafai kula. Kuku au mbuzi au ng'ombe aliyechinjwa na asiye Muislamu, nyama yake ni haramu, haifai kula. Lazima achinjwe na Muislamu. Chakula cha wizi pia ni haramu. Damu ni kinywaji haramu. Kuna watu wanakunywa damu, hiyo ni haramu. Pombe ni kinywaji haramu, na aina zote za pombe, ama zinaitwa bia, zinaitwa mvinyo, zinaitwa kangara, zinaitwa mbege, zinaitwa ulanzi, vyote hizo ni haramu. Kwa hiyo aina zote za pombe hazifai. Mnaona hapa kwamba tumetaja vyakula kadhaa ambavyo ni haramu. Ya kwanza ni nyama ya nguruwe, pili ni nyama ya mzoga ambayo tumesema mzoga ni mnyama aliyekufa bila kuchinjwa. Kwa mfano, mnyama amekufa kwa kukanyagwa na gari akafa bila kuchinjwa, au wakati mwingine amekutwa tu barabarani amekufa, au amesongwa songwa na kamba iliyowekwa shingoni mwake akafa bila kuchinjwa, chakula hicho ni haramu. Damu tumesema pia ni haramu. Kuna watu wanachukua damu wanaichuruzisha kutoka kwenye mnyama aliye hai, wanaweka kwenye utumbo, Kisha wanakaanga wanasema hiyo damu ni halali. Hapana, damu hiyo ni haramu. Lakini vile vile aina zote za pombe, hata iwe na jina zuri kiasi gani, iitwe ni urithi wa Tanzania, sijui iitwe vitu gani, vyote hivyo ni haramu maadamu ni aina ya pombe. Bia, mvinyo, kangara, mbege, ulanzi, vyote hizo ni haramu. Kwa hiyo tukimeona kwamba kumbe ukiondoa hivi vitu vingine vyote vilivyobaki vitakuwa ni halali. Hebu tuangalie adabu za kula. Mtu anapokuwa anataka kula, lazima jambo la kwanza anawe maji yanayotiririka. Maji yawe yanatiririka, na tutaona kwa vitendo namna maji ambayo yanatiririka yanavyokuwa. Aidha ni bomba umefungua, maji yanachuruzika unanawa, au ni kwenye unachukua ndoo alafu unachukua bakuli lenye maji unajimiminia, unanawa kule kule, maji yanaingia kwenye ndoo kwa ajili ya tapakae tapakae. Na vile vile baada ya kunawa kwa maji yanayotiririka, wakati wa kula unatakiwa kuanza kwa kutaja jina la Allah kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, ambayo tafsiri yake naanza kula kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu. Endapo kwa mfano mtu amesahau kuanza kwa kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, ukikumbuka wakati wote utasema Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, Bismillahi fi awwalihi wa akhirihi, yani naanza kula kwa jina la Allah mwanzo wake na mwisho wake. Hayo ni maneno ambayo kama umesahau pale mwanzoni kusema Bismillahir Rahmanir Rahim wakati unaanza kula baada ya kuwa umenawa, basi ukikumbuka katikati unasema Bismillahi fi awalihi wa akhirihi, yani naanza kula kwa jina la Allah mwanzo wake na mwisho wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kusema hivyo. Kwa hiyo haya siyo yangu tu mimi mwalimu wako, bali ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha tuseme hivyo. Na unapokula inatakiwa kula kwa utulivu, na pia pamoja na utulivu umege matonge ya kadiri, umege sehemu iliyo mbele yako, ule na kunywa kwa mkono wa kulia. Kuna watu wanakula kwa mikono yote miwili, unakuta amechukua kikombe cha chai anatumia mkono wa kulia, mkono wa kushoto ameshika andazi. Kwa hiyo anapishanisha mikono yote miwili. Hapana, tusifanye hivyo. Inatakiwa kama unakunywa kikombe cha chai, umeshika kikombe cha chai unakunywa funda moja, unaweka kwa mkono huo wa kulia, unachukua andazi au unachukua chochote kile ambacho unatakiwa kula kwa mkono huo huo wa kulia. Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tule na kunywa kwa mkono wa kulia. Unapokula kwa utulivu, unapomega kwa utulivu kadiri matonge yaliyoko mbele yako, kula na kunywa kwa mkono wa kulia. Kufanya hivyo kunatusaidia. Usitumie matonge makubwa. Kula kwa kutumia matonge makubwa ni makosa. Lakini vile vile katika kula usile mpaka tumbo limebeba pale. Unatakiwa ule kwa kiasi. Haitakiwi kushiba sana. Ukishiba sana kunakosesha raha. Mtoto aliyeshiba sana huwa mvivu, huumbwa na tumbo mara kwa mara. Mtoto wa Kiislamu hashibi kupita kiasi, na Allah hawapendi watu ambao wanaokula kupita kiasi. Baada ya kula ni vyema kunywa maji. Mtoto mzuri hunywa maji kidogo kidogo, hanywi yote kwa pupa mara moja. Mtoto mzuri humuiga Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akinywa. Hunywa kwa mkono wa kulia, na akimaliza kula na kunywa humshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi alladhi at'amana wasakana waja'alana minal muslimin. Narudia dua hii kwamba mtu akimaliza kula na kunywa anatakiwa mshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi alladhi at'amana wasakana waja'alana minal muslimin, ambayo tafsiri yake na shukrani njema anastahiki Allah Bwana na mlezi wa walimwengu wote, ambaye ametulisha na akatunywesha na akatujalia kuwa miongoni mwa Waislamu. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia inatakiwa kumshukuru mama aliyeandaa chakula, pia kumshukuru baba ambaye ameenda kutafuta chakula, au kuwashukuru wote kutegemeana na mazingira ya nyumbani yalivyo, na kuwaombea dua kwa kusema jazakallahu khairan, jazakallahu khaira. Yani unaweza kumwombea mama, kumwombea baba kwamba Allah akulipe kwa huduma yako njema. Baada ya kula, natakiwa kunawa mikono ya vizuri na kuondoa vyombo na kusafisha meza au jamvi vizuri. Lakini wakati wa kula ni vizuri tuzingatie kwamba kwenye chombo ambacho tunakula tusiache mabaki mabaki mle, tule mpaka kabisa vipande vyote, chenga chenga zote zile zinazopatikana mle kwenye chombo tumezichukua, tumezikusanya na tumezila. Baada ya hapo, kipindi chetu kijacho tutaangalia swala zima la michezo, na hapa tutaangalia vizuri na mifano namna ambavyo mtu anatakiwa kula. Tutaonesha vizuri kwa mifano, mtu awezi kujua anatakiwa ale vipi, amege vipi na kadhalika. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia swala zima la michezo, ni wageni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.